Mbona alichoniambia dada yako na hali inayokuona na wewe ni vitu vili tofauti? Maana dada yako kaongea kwa ukubwa sana, yaani kwamba ni tatizo ambayo iko serious, alafu nakuona unapuyanga puyanga. Nimekuja hapa, nimeingia ndani pale mlangoni kwako, nimegonga wewe, siitikiwe. Kuna mtu nikasikia ndani kwa anasema ametoka huyo bwana. Vipi kwani?
Shemeji, kiuhalisia naumwa lakini siumwi hivyo sana. Basi tu jana usiku sometimes kichefuchefu nini, kichwa kuuma, mafua. Lakini sio kwamba naumwa sana. Basi tu dada wanachukulia vitu kiukubwa.
Ndugu yangu, wewe unajua. Wallahi bilahi. Yaani umehamia jana, chumba tayari ushakizindua. Ndugu yangu, ile mikito umejifunza wapi?
Penzi la kaka, enjoy penzi la
Kinondo, mnafanya nini huko? Mjoni haraka hapa.
penzi la kaka. Na enjoy penzi la kaka. Penzi la kaka. Penzi la kaka.
Mjomba Lolo, hapa leo imekuja barua. Na huyu mtu amefika mpaka hapa nyumbani. Akaambiwa kwamba mamako amesafiri. Bahati nzuri nimekutana naye njiani wakati mimi narudi msikitini. Akanikabidhi barua ya posa. Na hii barua inakuhusu wewe, unataka kuolewa.
Kuolewa?
Sasa wewe Lolo, si ungekaa chini kwanza usikilize maelezo. Unanyanyuka unaenda wapi?
We kelele, usininyamazishe ninavyoongea. Naongea na mjomba, na mjomba ndio alopokea barua. Mjomba, ni nani aloleta hiyo barua?
Kuna kijana mmoja nimekutana naye njiani, anaitwa Kafuku. Ndio amenikabidhi hii barua. Na ameniambia kwamba kuna mzee mmoja pale, mzee watoto wa mzee marehemu Barungulile. Ana watoto hao wawili. Yule mmoja hapo yule alikuwa anaishi Mombasa. Ndio nataka akuchumbie wewe mwanangu.
Hivi mjomba, hata kama ungekuwa ungekubali, mwanaume humjui, hujawahi kumuona, hajawahi kunifuata hata kunitongoza, alafu leo anakuja kuniletea barua kweli? Sasa sikiliza, kama umepokea hiyo posa, tafuta mwanamke ambaye atakuja kuolewa na huyo mke.
Sasa unaenda wapi?
Achana na mimi.
We Lolo.
Manake ndani makelele kiasi kwamba mpaka jirani yetu kule chumba cha pili kaongeza sauti, baba, voice down is down is juu. Ndugu yangu wewe, macha niondoke. Usinikonyeze bwana, unajua kubanda bwana, mimi ngoja niondoke bwana.
Mlamu. Eh? Hapa mimi ndo sijaelewa au? Maana maneno aliyoyazungumza huyu jamaa, alafu nikifikiria kwamba jana huku mke wangu ndo amelala, au kuna mwanamke mwingine umelala naye tofauti na dadako?
Huko hapana shemeji yangu. Yaani unajua bwana nafikiri atakuwa hajaelewa vizuri. Unajua jana usiku wakati nilala na dada nikawa najisikia kidogo vibaya, nikazidiwa. Sasa nilivyozidiwa, kama unavyomjua dada ni hawezi kujizuia. Sasa akawa anapiga piga yale makelele, hey, kaka kaka. So unajua sasa, unajua vijana tena hawa akili zao mbovu, muda wote wanafikiria vitu vya ovyo. So nafikiri uelewa wake ndo utakuwa kidogo umeenda wrong. Lakini au
Mlamu, au mimi ndo sijaelewa? Sasa hivi tu hapa umetoka kuniambia kwamba ulikuwa na tatizo dogo la kimafua tu, kioma kidogodogo. Sasa hiyo homa ndio imesababisha mpaka dadako anapiga kelele kweli? Anyway, nisije nikafanya mambo akawa mengi sana nikaingiwa na hisia mbaya. Cha kufanya, acha mimi niende nyumbani, ila nakusisitiza kuwa makini. Ukiona hali yako inakuwa mbaya, nipigie simu mimi na sio dada yako. Tusije tukampandisha pressure yule, mwisho wa siku nikakuuguza wewe kaka pamoja na dada yako. Nadhani umenielewa. Na chakula kikiwa tayari, utapigiwa simu uje kula kule kule, au kama vipi nitakuletea mimi.
Au dada ataniletea.
Sawa.
Shubira, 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 shubira. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwenzenu napangwa foleni, Kama nipo kwenye mata na tatizo la moyo shauriki, nishazunguka kusi mashariki, walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi ama ndo kapata vishawishi, niko moyoni aliniambia sambona ananiwekea vizingiti.
Wewe, Kamoto yuko wapi? He, we dada, hata salamu hakuna?
Nilimpa moyo,
Aya, za saizi.
nilimpa pesa zote mnazokokota, mpaka sababu zitoshe nilivyotoa,
Salama. Aya, niambie Kamoto nimemkuta? Sina uhakika, maana nilimwacha hapa, ila ngoja nikuangalizie.
anabomoa.
Ah, penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka. Ah, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka, penzi la kaka.
Ah, ndio maana nasikia sauti ya mlimbwende, sauti nzuri nyoka ntoa pango, nikasema nani huyu? Shida sasa anza pale, najaribu kunyanyuka nashindwa. Hey, bora sasa ingia ndani kanyanyua we. Karibu ya Mungu mkubwa aniletea hapa hapa, karibu mchumba.
We koma wewe, nani mchumba wako? Hivi wewe unapataje ujasiri wa kumtuma mshenga anakuja nyumbani kwetu analeta barua hali ya kuwa unijui wala hujaniambia chochote? Unanichukuliaje mimi? Unaniona kama kiroba cha mkaa eh? Kila mtu anakuja anachota anaondoka.
Hapa kidogo kusimama nashindwa, nishike kiuno hapa. Hapo sasa, hapo nilichokifanya mimi ni kitu cha busara kuliko nkutongoze kiuni alafu anze ukutumia kabla ya kukuoa, inakuwa haipendezi. Hata dini yenyewe yakataza. Ndio maana nikakufata moja kwa moja nyumbani kwenu, naleta barua. Wewe hapo ni swala la kukubali olewe na mimi, maanake lengo sitaki kukuchezea, anataka nkubebe mzima mzima.
Unichukue mzima mzima? Nimekuwa kiroba cha unga ama kiroba cha mahindi? Wewe tena unikome sawa? Ukome. Unajua vizuri mimi? Ha?
Aongea maneno makavu binti anchosha. Bana, achana na hayo bwana. Hebu njoo kwanza ndani nikupe sharubati ya baridi, ashushe pesa aweza kaongea vizuri.
Ah, nije kupata sharubati ya baridi eh? Basi ngoja nije kuinywa.
Wapenda sharubati tume.
Wewe dada, si utakuja kuua mtu. Atajua mwenyewe. Alafu mwambie kakaako akome. Yaani katika hii dunia sitakuja kuoa na mwanaume mwingine tofauti na kakaangu. Na kama unataka kuoa muoe hapa dada yako.
Ah, penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka.
Hivyo dada unajielewa kweli? Koma tena ukome. Hivyo ulisikia wapi mtu anaweza kamuoa dadake?
Ah, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka.
Yaani mimi niolewe na kakaangu? Unajielewa kweli wewe? Eti nijiheshimu. Tena usinikoromee sawa eh? Yaani wewe na kakako mkiona mtajua wenyewe. Tena mkiona ninakuja hapa kwa mara nyingine, hii sura mtaiona ya blue.
Wasemaga penzi la kofi haliumi, lakini hili lauma. Toba.
Hivyo kaka, naona matatizo gani? Yaani umefika jana tu lakini leo tayari mtaa mzima ushaleta matatizo. Una shida gani wewe kakaangu lakini? Eh? Yaani unaanzaje kwenda kumtolea mtu posa ikiwa hujaongea naye kwanza yeye mwenyewe muhusika? Wewe uliona wapi kitu kama hicho?
Kwa tulikoni hizo mia ziko, hakutaka kumuoa mtu ampeleka tu barua bila kumtongoza, ndio maana mimi kufanya hivyo. Tuachane na hayo, nisaidie kunyanyuka kwanza hapa, maana naona nashindwa kunyanyuka.
Unapenda kujilegeza mwenyewe. Kibao kimoja tu tena cha mwanamke unataka mimi nikunyanyue? Usinichoshe kaka.
Kulikoni mbona kule hata mtu akijikwaa tu akadondoka chini aletewa ambulance. Sasa hapo kama hawezi kunyanyua basi kaleta ambulance wampeleke hospitali, maana hapa nilipo nikichelewa naweza kufa.
Ambulance eh? Subiri hapo hapo nitakuletea. Hata usijali kakaangu. Wewe lala hapo hapo nitakuletea ambulance hapo hapo.
Ndugu wangu hakuwa na roho mbaya, ngoja nijaribu kunyanyuka. Mtume, siwezi kunyanyuka, nishachoka.
Ah, penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka.
Nitaamka baadaye, ngoja mpumzike saizi.
Ah, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka, penzi la kaka.
Oa bro. Samani mara moja njoo. Mambo vipi?
Fresh ndugu yangu, vipi?
Samani mara moja.
Bila samani.
Unajua nimekuona pale kwa ndugu yangu pale. Kuna vitu nimekusikia umezungumza, lakini sasa ulivyoondoka jamaa kakanusha sana. Hapa nimekuona labda nikuulize. Samani, lakini usione kama labda nakuchunguza sana au unafanya uchunguzi sana, mambo tu ya kiume, si unajua tena ujana. Hivi huyo mwanamke ambaye amelala naye pale jana, wewe ulifanikiwa kumuona kipindi anatoka au anaenda chooni au anafanya chochote?
Aswa nimemuona na sio kumuona, hata mwenyewe ameniona.
Ehe. Yukoje?
Oh. Ah, huyo binti kikweli, japo challenge yangu ya umbea imefanya kazi, lakini jinsi alivyo mtu mmoja kama anakimwanya hivi, afu in short kwamba nywele zake kama zitimua timua, alafu ni mpenzi sana kuvaa vaa vijola hivi. Nafikiri leo kama sijui kama ni ndugu yako katoka na kijola cha njano njano hivi, njano njano kama misila ya karoti karoti.
Sasa mbona yule mwamba ulivyoondoka pale kabisha? Yaani kwamba sijui mimi nimelala na dada yangu, alafu then usiku kama nina kaoma fulani, alafu dada yake sio akapagaa, akana please please ukaka pole, akanahisi kama yani anakufa kaka yake. Wewe unachokisema kwamba yeye jamaa alikuwa anacheza mechi. Yeye anachosema kwamba alikuwa anaumwa, dada yake alikuwa analia kwa sababu kakake anahisi atakufa. Hii imekaaje?
Ah, liongo shikaji hilo. Ile jamaa lile. Sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi matukio yote mimi nilikuwa na rekodi ndani. Hadi masuala ya hivi. Mimi nilikuwa na rekodi. Bwana, nisikufiche. Kwa show anazopiga yule ndugu yangu, yaani nafikiri pale ulinielewa nilichokwambia. Ilipelekea mpaka mwenzetu amefungua, yani redio amezidisha mpaka mwisho kwa kero ambazo alikuwa anazileta ndugu yetu. Sawa? Sikufiche ndugu yangu. Kwa haraka haraka ninavyomuona yule mwanamke. Kama sio mke wa mtu, basi yule anamilikiwa na bwana. Alafu bwana wake kidogo anaonekana japo hamna namna kina yeye mwenye shamba. Lakini kwa sababu na kodi ambazo kwa anazitoa yule mwanamke. Mara oh sijui na mwanaume naye hapo kwa bwege bwege eti na yeye si ndo utamu kanogewa, oh sijui litukane sijui lo basha lako sijui nini sijui si alina maajabu yote sijui ilipo kama panganga. Ndugu yangu yule mwanamke anaonekana halina akili.
Shubira, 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 shubira,
Aya, asante ndugu yangu bwana.
Mimi naondoka zangu.
Aya, asante.
shubira, shubira. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu ashafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwenzenu napangwa foleni, kama nipo kwenye mata.
Mbona kama kuna mashaka?
Na tatizo la moyo washauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi, ama ndo kapata vishawishi. Niko moyoni aliniambia
Mzee Mlole, kusema ukweli binti yako amekosea sana. Kitendo alichokifanya kutoka kwao kwenda kwa yule kijana na kufanya vurugu, hicho kitendo sio kizuri kabisa. Na kama alikuwa hataki kuolewa, angesema, angekwambia wewe na wewe ungeniambia mimi kama mshenga, na mimi nikamfuata muhusika mkuu na kwenda kumwambia yule binti amekataa. Lakini kitendo cha kutoka kwake kwenda kufanya vurugu kule, kusema ukweli amekosea kabisa. Ha? Mzee mwenzangu, ndio nini sasa hii?
She, nisamehe sana. Sababu yule binti akifanya makosa ni sasa nimefanya mimi. Sababu mimi ndo naimfundisha. Na hata hichi kitendo sio kitendo kizuri. Hata kidini amekosea sana. Naomba nisamehe. Yaani hapo alipo moyo wangu unaniuma sana na nahuzunika sana. Amenifedhesha Ametufedhesha familia nzima.
Sawa mzee mwenzangu, mimi nimekuelewa kwa dhati sana. Ila nenda kaongea na binti yako. Majibu ataokupa njoo niambie. Maana yule kijana ana nia ya dhati kabisa kutaka kumuoa binti yako, sio kumchezea. Kwa hiyo nenda kaongee naye vizuri na majibu uje unipe. Nakutegemea sana mzee mwenzangu.
Wala sio na wasiwasi. Kwa sababu tuko pamoja, tuseme inshallah.
Haya, tuseme inshallah.
Sasa kwa nini unanipiga anko?
Pumbavu sana wewe. Tena pumbavu pumbavu. Na laiti kama angekuwa mama yako, ningemwambia leo hii masuala yako wewe asinihusishe. Asinishirikishe kabisa. Sio binti aina gani wewe? Wewe umenitia sana aibu. Umenifedhehesha sana. Tena sana. Sasa kijana watu wamekosea wapi? Ameleta barua kwa upendo. Anataka akuoe wewe. Wewe ndio kama kumfanyia fujo. Kama ulikuwa unataka kuolewa si bora ungesema. Sasa umetoka hapo, umeenda kumfanyia fujo kijana wa watu. Kwa nini umefanya hivyo? Mtaa mzima pale wanakushangaa fujo zako unazozifanya. Hata hazieleweki. Ndio ulivyofundishwa hivyo. Ndio ulivyofundishwa hivyo mjomba Lolo.
Sasa mimi nimekosea wapi? Mimi kutoka hapa kwenda kumuonya, kwa nini ameniletea barua huku ndo nimekosea huko? Mbona unanifanyia hivyo? Au kwa sababu mamangu hayupo?
Ah, penzi la kaka, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka. Ah, na enjoy penzi la kaka, penzi la kaka, penzi la kaka.
Shubira, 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 shubira. Ushaisikia bwege mtozeni kwenye mapenzi, ndo mimi hapa. Wenzangu washafunga kiwindu, kwangu mimi nanga inapa. Amani zunguke viringeni, nyota ya bundi kuisafisha. Mwenzenu napangwa foleni, kama nipo kwenye mata. Na tatizo la moyo washauriki, nishazunguka kusi mashariki. Walo wazuri wako wengi, lakini mwenzenu nimechagua mbichi. Sijui kakumbwa na ibilisi, ama ndo kapata vishawishi. Niko moyoni aliniambia sambona nani wiki ya vizingiti. Nilimpa moyo, nimempa ndoa, nilimpa pesa zote mnazokokotoa, mpaka hesabu hazitoshe nilivyotoa. Kumbe mimi najenga wenzangu nje wanabomoa.